Nilipeleka dem trip Dubai, it was a waste of my money.
That was useless for you. Si ulienda ukaenjoy, bro. Useless.
Unajua shida ilikuwa alikuwa ashanidanganya ajaenda Dubai, and then kufika huko nikarealize ashaenda. Yeah.
Mbona, mbona, mbona.
Yes. When I decided to do that song, nilikuwa nishaifikiria for a very long time. But nilikuwa na hiyo uoga ya kusema nikiongea about watu walemavu na pia mimi ni mlemavu, watu watakuwa wanajuanga niko na hiyo ulemavu, si nitakuwa najiexpose. Niko na watoto.
Na bibi pia.
Yeah, sana.
Lazima atoke mahali bwana.
Kuna mahali ndio atatoka, but si lazima tena aitwe bibi. Ni inanibamba hivyo. Unasemanga you can't shame the shameless.
So uko na bibi wawili saizi.
So mimi
What's up and how you doing? Welcome back. Welcome back and thank you so much by the way for subscribing. Asante sana. Unanipatia raha sana nikikuona pale katika subscription, na subscription ikipanda mdogo mdogo inaleta raha sana sana sana. So I want to appreciate you for that. I never knew that one day I would be talking about this na kukwambia oh, subscribe, subscribe, subscribe. Usiniache pia niseme sana. Tafadhali. Pia usiniache niseme sana hii subscribe, subscribe. Sijui push the notification button. Fanya tu. And then tell a friend to tell a friend. All right? The show is called I Wish I Knew. Na mimi ni captain wako naitwa Alex Mwakideu. Now, today, leo hii niko na one of the greatest gospel artists, tamba sana katika gospel industry in the 254 for years and years. Mtu wangu wa nguvu, tumekuwa na interview kadha wa kadha, tumelaunch ngoma zake kadha wa kadha. It's always a good time in the studio, I'm telling you, tukiwa pamoja pale. Ish, moto wa kuotea mbali. Papa Fololo.
Oncle Mutulele, Lino le Pepino, Mokoto nanga for chasing away the evil spirit.
Papa Fololo. Papa Fololo. Lidhani sasa ushakuwa sonko umesahau.
Aje. Ai bro. Si who I am bana.
Lidhani, eh?
That's who I am. Eh?
That's who you are. Na bado pamba unaipiga.
Yeah, that's pamba nyepesi, pamba nyepesi.
Oncle Mutulele. Pamba nyepesi.
Si pamba nzito, pamba nyepesi.
Inaleta raha sana. How you doing, my brother?
Kabisa, kabisa. Niko salama bro.
Uko fiti kabisa? It's good to see you.
Kabisa. Kabisa man, mimi nashukuru God, nashukuru God sana.
Karibu sana. And thank you so much for coming through, bro.
Asante, asante, asante bro.
Aya, nishikilia hapo kidogo just before tuanze ino interview. I Wish I Knew na Papa Fololo. Kwanza kabisa, let me tell you, tuko ndani ya Panari Hotel and as you can see hapo nakunywa latte ya kwangu mdogo mdogo. Inaweza sana. But anyway, apart from this latte, every Sunday kuna kitu kinakwenda kwa jina Sunday Brunch. Sunday Brunch ni amazing kwa watu ambao wanapenda family. You know, Sunday is all about family. Wewe na wife wako na watoto wako mnatokelezea pale ndani ya Panari katika Sunday Brunch. Kuna place inaitwa Red Gane Restaurant kuanzia saa 5:30 mpaka saa 9:30 unatokelezea pale, unakula Sunday brunch ya kwako na family na wife na majunia, inapendeza sana. Let me tell you something, brunch plus bottomless mocktails is only 4,000 shillings. Ikija katika masuala ya brunch na bottomless cocktails, it's only 5,000 shillings. Watoi wadogo wale 5 years to 11 years is 2,500 shillings. Now that's not all. Panari Hotel wanakukaribisha. There's free swimming kuanzia saa 4 mpaka saa 10 kwa watu wazima. Nice swimming pool by the way, nishakwenda mwenyewe nikaicheki. Alafu pia kuna free ice skating. Ushawahi kwenda ice skating? Ushawahi kwenda ice skating? Sasa hii ndio place unakuja, unatesa pale, unachukua mavideo, unaonyesha watu kwenye TikTok, kwenye Instagram kwamba you can actually do this. Ice skating sessions zitakuwa pale. Pia kuna trampoline ya watoi, kuna pia na jumping castle pale, wana jump jump, wanafurahia, inapendeza from 5 years to 11 years. Every Sunday, Sunday brunch ina happen na inapendeza sana. My brother, karibu sana once again.
Yep. Mambo vipi?
Fiti kabisa.
Unafanya job fiti?
Nashukuru bana.
Na unaambia watu subscribe.
Watu wa subscribe.
Kidogo tuambie tap tap.
Naambia watu wa subscribe.
Ah, iko sawa.
I tell you, I never thought that one day, nilikuwa naona The Wa Jesus wakisema kitambo, The Wa Jesus family.
Ah, iko sawa, iko sawa. No.
Wakisema subscribe, subscribe, tap tap, nini nini, notification.
No, iko sawa. No, iko sawa. You see, yeah, because unajua I think sisi watu tuligrow na analog, eh?
Sikujua kama itanifikia. Yeah.
Hatuaminingi one day Tutakuja switch to what is happening right now.
I know, bro.
And change is imminent.
I know.
Unaelewa? Change is inevitable.
Lazima. Whether you like it or not, bro.
Ita happen.
Unajua kama mimi nilikuwa naambia Wilbroda hapa, tulikuwa tumekaa naye pia hapa the other day tukifanya episode fulani hapa. Namwambia Wilbroda vile nilistruggle pia tu kuingia tu kwa ma Facebook, ma Instagram, nini. Nilikuwa tu niko zile za
Bro, acha nikwambie. Bro, acha nikwambie. One of my biggest regrets in life ni hiyo kumove. Kumorph.
Yes.
Morphing with technology.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kwa sababu mimi si tulizoea kuuza tape, unajua cassette.
Yes. Yes.
Tulizoea kuuza cassette.
Eh.
So one day someone anakuja akaniambia, "Bro, saa hii tunatoa muziki kwa cassette na kwa CD."
Eh. Eh.
Nikamwambia, "Ah, Wakenya wangapi wako na CD Kenya?"
Eh.
Bro, by the time watu wana move kwa CD, nilikuwa nyuma.
Yes. Eh.
By the time watu wana move kwa DVD, niko nyuma. By the time watu wanaenda YouTube.
Yes. Yes. Uko nyuma. Unataka kucatch up kwa CD, watu wako YouTube.
Alafu unajua we always feel comfortable kwa place unajua. So ulikuwa unauzanga kitu kama 10,000 tapes, unaamini siwezi sa kuacha hii kitu mufanya.
I know. Yes. Yes.
Sa kuacha. But huyu sana nakwambia achana tapes, sasa to move. Wewe uko zile hapana. So watu wengine wana move mpaka unapata msee anakuwa na hit song just because ali move with the trend, not because the song is big. You get it?
Unashangaa kuwa na hit song.
Yeah, kuna wakati ngoma zetu zilikuwa mahali kama iTunes. So there's some young guys wakatokea wakaingia iTunes before sisi. So wale walikuwa wanaweza access, washa embrace technology, washa access iTunes at that moment, wakajua these are the songs that people should listen to now.
Yes. It's true. Na wakatamba.
Na wakatamba.
Sasa baadaye baadaye ndo unakuja kuingia pale.
But time unakuja kuingia pale watu washasonga songa.
Watu washajaa, watu washasonga Instagram, watu washa subscribe.
Washa subscribe. Washa subscribe, bro.
Watu washa subscribe kitambo, wewe ndio uko hapo na subscription yako katika YouTube.
Wewe ndio unakuja unaambia subscribe, subscribe, walisha subscribe mahali pengine, bro.
Kitambo, bro. Kitambo.
Ndio hiyo sasa. But hapo, because you see, let me, wacha nikwambie kitu moja.
Tanzania walitupitia wapi, by the way? Hey, manake Tanzania wana subscribers, bwana.
Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Instagram venye iliingia Africa, eh? Tanzania waliembrace wa kwanza. Wakenya tulibaki Facebook.
Oh yes. Oh yes.
Wakenya tulibaki Facebook na Twitter.
Oh yes. Oh yes.
So by time Instagram, so by time Instagram ikakam, sisi wa Kenya hatukui understand exactly.
Kwanza Twitter. Eh. Yes.
Because unajua Instagram ilijipackage kama ni ya showbiz peke yake. Na unajua Facebook inakuwa more of ni kama humility. You must sell humility. Twitter nao ni kama you must sell IQ.
Yes.
Unaelewa? Because Twitter mambo za kwa picha na manini hazifly sana.
Yes. Hakuna, hakuna.
Facebook nao ilikuwanga more of lazima usell humility. Unatoka wapi, wewe ni wa wapi, yani kama culture and all that.
Yes. Eh. Yes.
Instagram nayo ikakuja na showbiz.
Showbiz.
Wewe tuonyeshe showbiz. Umenishika?
Unakula samosa wapi sahii?
Umenishika?
Unakunywa latte wapi?
Wapi?
Umekaa wapi?
Sasa Watanzania nao wako na hiyo culture ndani yao.
Good times.
Watanzania ni kama Nigeria, wako na hiyo culture ndani yao.
Yes. Yes.
Wanaenda wanashona marinda, mavitenge. Yaani hata ukienda harusi ya Watanzania, watu kwa wamejitokeza.
Ni harusi. Yes.
Hata ukienda showbiz ya Tanzania, hata kama ni launch ama kuna red carpet, kuna yani unajua wasanii wa Kenya wanakuwa tulikuwa tumefundishwa ile humility, unaingia pale hufai kuwa na ati red carpet unakuja kuonyesha suti, unaonyesha shati.
Yes. Eh.
Haikuwa.
Eh.
Hao walianza kuembrace hiyo kitu kitambo sana.
Yes.
Red carpet ni mahali pa kwenda kupiga picha, kuonyesha na pamba ile umevaa.
Ndio. Unapiga kuua na hutawahi kuregelea tena.
Unapiga kuua. Na sisi hapa Kenya hata ulikuwa unapiga pamba ilikuwa wasanii peke yake. That's the difference. And that's why unaona kama sahi TikTok ilikuja ika balance between Facebook and Instagram. Because TikTok iko na you can as be natural as you are.
Yes.
Na bado ikukubali, na pia unaweza sell showbiz na bado ikukubali.
Yes. Na bado ikakukubali. Wote wameingia, wale wa Facebook na Instagram wamekutana TikTok.
Wote wameingia. Na pia iko na wale wenye IQ.
Yes.
Kama unataka just talk about health. Wewe ni health doctor, nutritionist, utafly.
Yes. Yes. Yeah.
Undakuja pale uanze kuongea about counseling boy child, utafly. Finance, utafly. All these things. Sasa TikTok ilikuja ikashika hizo vitu zote pamoja, ikasema now I'm giving you that platform. Na nakumbuka pia Kenya tulidelay sana kwanza watu wazima kuingia TikTok. Uko sikia TikTok ni ya watoto.
Eh. Ah! Wallahi mimi niliingia last year, bro.
Hiyo ni ya watoto. Unaona sasa nakwambia?
Last year, bro.
Si unaona nakwambia?
Tena mwisho mwisho.
Sasa unaona nakwambia. So baadaye unafika pale unapata dancer kwa 1 million.
Mimi sikuweza TikTok. Mimi niliingia tu TikTok, kila mtu ana dance.
Yeah.
Sasa mimi sijui kudance, bro.
Yeah, sasa nakwambia.
Kila mtu ana dance TikTok.
But you see venye walijenga in a way that we can accommodate you with your podcast. We can accommodate someone who is a dancer. We can accommodate someone who is a cook like Sue. We can, sijui kama unaelewa, we can accommodate all these people.
Eh. Nakuelewa, eh. Eh.
But what matters is just sell your product very well, tutakupatia watu wako watakufollow. TikTok ilitufundisha now you can create a community.
Whatever product it is.
Just create a community.
Ukiwa uko Shamakhokho, we usiwe na wasiwasi.
Create a community.
Onyesha vile unakamata jogo yako, unachinja, unaanza ku
Bas. Sasa Instagram nao huwezi, ilikuwa nao huwezi fly na hizo vitu.
Ah, ni showbiz.
Instagram ilikuwa wewe tuonyeshe umepanda ndege. Wewe tuonyeshe uko first class.
Mombasa here I come.
Wewe tuonyeshe uko summer tides.
Yes.
Wewe tuonyeshe uko beach.
Bas.
Lakini usikuja hapo kutuonyesha ati oh tena unapiga shida. Instagram iko inataka hiyo.
Haikuwa inataka shida kabisa.
But TikTok haijui ati hapa kuna shida na hapa kuna raha. Inaonyesha what Instagram see as shida, TikTok inaona as realness.
Ina celebrate hiyo.
You get, eh?
Hiyo shida.
What Twitter inaona kama ni ufala, TikTok imepackagewa in a way that si ufala.
Ni entertainment.
Huyu ni mtu ana embrace culture. Huyu ana embrace culture, huyu ana embrace because kuna watu naonanga hapo unapata dem ni kama tu dem ako shags mahali na ni dancer. Na ana dance tu, lakini anakula views unashindwa, eh? Yeah.
Na ni ushago tu.
Ufala ndio ujuaji.
Ufala ndio?
Ujuaji.
I tell you.
Ndio hiyo sasa.
That's what's up, by the way. Sasa I Wish I Knew is a project ambayo nilisema lazima nitafanya kwa ajili ya hawa vijana.
Yes.
Unajua hawa vijana wetu hapa sasa hii wako hapa nje wanaangalia, wanaona Mwakideu, wanaona Daddy Owen, wanasema Daddy Owen anatesa sasa hii, hata hana haja na kuimba kabisa.
Yeah. Yes.
Hana haja, ana pesa, anatesa.
Yes.
You know?
Yes.
Unajua tu imekuwa smooth all the way.
Yeah.
But mimi na wewe tunajua kwamba especially our generation imekuwa ni generation ya kung'ang'ana na kusonga na kupush kabisa.
Oh man. Oh man. Oh man.
Kupush extremely hard.
Oh man.
So what we do at I Wish I Knew, tunajaribu kusaidia msee ajue shimo ulianguka, because lazima ulianguka, hata mimi nilianguka.
Yeah.
Kuna mahali kwingi tulikanyaga kanyaga tukateleza teleza sana, lakini tukaamka hivyo hivyo.
Of course. Of course. Of course.
So that wajue hapa usifike hapa. Daddy Owen alikuwa anakuambia hapa usifike.
Yeah.
Baba, kanyaga hapa, usikanyage pale.
Yeah.
Kanyaga hapa, usikanyage hapa, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. If you were to go back in time to the day when Daddy Owen alikuwa anataka kuanza, sijui kama umeamua ni mziki maishani ama kulikuwa na kitu ulikuwa unataka nyingine, but if you were to go back in time to the young Daddy Owen who wanted to get into showbiz, into singing, into this gospel industry, to the young Daddy Owen, sahi where you are seated here sahi, uambiwe ndo huyu hapa amekaa, young Daddy Owen wants to start living, go out on his own and look for money and look for career and something.
Yeah. Yeah.
What would you tell that guy?
Number one, I think one of the most important things that if I look back and I realize that some of the few things that nili mess up mahali ni lack of listening to people who've been there before.
Okay.
That is very, very crucial. People who've been there before, and more so someone who is very crucial in your life, like your father. You know, your father anakupenda naturally, na anakupenda na there's some advice anakupea, anajua ashatembea hiyo barabara.
Yeah. Na watu wanasema he's the only man who wants you to do better than him.
Yes.
The only man in the world, the whole world, who wants you to do better than him.
The only man. Man, mi nakanga chini hivi najiambia, I wish I listened to my dad more.
For real?
Yeah. I wish. Because,
So your dad used to, actually he used to tell you. Si kwamba hata alikuwa amenyamaza.
bro, let me tell you something.
Yaani ulikuwa usikii.
Sasa nakanga chini nakaa budangu alikuwa prophet.
For real?
Yeah. My dad, everything alikuwa ananiambia, bro, zimepan out like word for word. Ile anakuambia usifanye hii, na wewe unafanya.
For real?
Anakuambia enda hivi, wewe uendi hivyo. Bro, like word for word.
Mungu mmoja.
Mimi naangalia hivi nasema, kwani budangu alikuwa prophet ama nini?
Na mbona ulikuwa usikii?
You see, that's the same thing that like the young people that we want to advise today. Because you see, when you're still very young, unaonanga number one, hawa watu wazee waliishi in a different generation that haiapply sahi.
Hey.
But hata ukienda kwa Bible, Solomon alikuwa anasema there's nothing new under the sun. Inaweza kuwa tu package different and all that, but there's nothing new under the sun, man.
Yeah. The journey is the same.
Yeah. There's nothing new under the sun. Yani hizi vitu zote ndio zina happen and then, but utapata the formula behind it is still the same.
Hey.
Sijui kama unanishika.
Hey.
So budangu alikuwa ananiambia, Owen, sasa unafaa kufanya hivi.
Mama yangu.
Niko zile za mzae, mzae unajua anatoka kitambo man. Hawakuishi kwa hii era. Anakwambia Owen, usifanye hivi because itaenda hivi. Uko zile za na unafanya bro, sasa ukikaa nakaa hivi chini, more so now that I'm a parent, I look back and I'm like, my dad was always right, man.
Yeah.
My dad was always right.
Yuko bado.
My dad passed on 2017.
In 2017.
Yeah. So nakaanga hivi chini nasema, Na zile ndo alikuwa ananikataza.
Yes.
Bro, zili happen alikuwa venye alikuwa mwenye ashaniambia. Venye alikuwa ashaniambia.
Hey!
So you look back and sikudanganyi.
Wajua, hey, unanimaliza Daddy Owen. Unanimaliza bro.
And you see your dad, but time he's sitting you down anaanza kupea advice, anakumbuka when he was exactly at your age.
Yes, and he's a man like you.
Yes.
Man to man talk.
Yes, na pia anajua zile mistakes alifanya na hawezi taka ufanye hizo mistakes.
Anakwambia usikii.
Bro, mimi sikuwa nasikia.
Na anakwambia usiposikia hii ndio itafanyika. Alafu inafanyika.
Bro, hata kama ni 10 years, it will happen. I'm telling you for free.
Nipe example bro.
One of the things that my dad used to advise me mostly, ilikuwa how I should plan when to get a family, how to get a family, kids and all those things. Because if you ask me again,
Mazee Daddy Owen hata unanikasirisha wewe. Mazee, let me tell you something. All due respect to my dad. And he passed on also in 2011.
Okay, sorry.
Okay? My dad ni buda mwenye tulikaa naye kidogo sana.
Yes.
Sisi tulikaa naye kidogo sana because him, he left when I think I was probably in class 3. Kitambo ilikuwa kuna grade. Hiyo time yetu ni ya class.
Yeah, class. By the way, siku hizi kusema hata class ina sound weird. Ina sound weird, but
Watu wengi wanasema I'm in grade 3. Ah, si class 3 tu ama tuna tofauti.
class 3, class 3.
So he passed on and he left when I was, I think, in lower primary, class 3 or 2, I can't remember exactly.
So inamaanisha kwa below 10 years.
But yeye alienda ushago to create space sasa ya ushago. Sababu unajua buda lazima pia ende ushago apange ushago kukoaje. Maana tulikuwa tumeishi Mombasa sote. Tunakaa tu Mombasa sote.
Oh.
Sasa ushago kuko tu.
Oh.
Naelewa. So he had to go back to ushago ku set up na kadhalika.
Yes. Yes.
So he left. So mimi nikiwa huko ma lower primary sikuwa na hiyo na budangu sana. Sababu alikuwa anakuja mara moja moja sana. Anakuja nakaa kidogo anarudi. So hatukuwa na hiyo rapport sana. So sikupata hii kitu ambayo wewe unaiongelea.
Okay.
So mimi after high school I had to travel myself. I told my mama I must go home. Niende home nikakutana na buda. Shaona akaniambia kama akanisikia nimempush sana, akanipatia fare, akaniambia mtoi anataka kwenda kukutana na budake sana. Akanipatia fare peke yangu. Akaniambia sasa wewe nenda Mwembe Tayari. Ukifika Mwembe Tayari panda magari zimeandikwa Wundanyi. Mimi kumbuka sijaishi ushago bro.
Kabisa.
Ah, sijaishi ushago hata kidogo. Ilikuwa tunaenda tu mazishi na unajua ile madhako anakuambia ushago kuna kuaga sometimes na uchawi uchawi, watu wa roho mbaya na kadhalika.
Oh.
So tukaenda mazishi anakuambia usisalimiane. Kama unaweza gotea gotea. Yaani usichukue pesa ya mtu, usikule chakula kama sijakwambia ukule hiyo chakula.
Ya, najua.
Hizo masharti mingi. Alafu tuko tunakwenda asubuhi, tunarudi the same day.
Zilikuwa. Oh.
Asubuhi tunazika, alafu same day back to Mombasa.
Mnarudi Mombasa.
So that would happen after 7 years. After so many years, we never used to go to Ushago. Now I went and I stayed with my dad for like 2-3 months.
Okay.
Mimi na yeye Wundanyi.
Sasa undani sasa.
Sasa home kwetu ni Mgamboni huko juu Kinyachambua. So tukakaa naye miezi kama mitatu. Which I decided to do it. Unajua ile nikaenda budangu bado.
Yes. Yes.
Ndo tukakaa naye sasa nisha grow, nikakaa naye tukapiga kazi pale home nini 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 mpaka siku ya kurudi.
Okay.
Kaambia buda sasa mimi naweza kurudi Mombasa nini nini. And I thank God and my dad akanishika mkono, akaniprayia, akanibariki ile ya Kiafrika.
Kabisa.
Unajua ile ya Kiafrika ile.
Najua ni very important hiyo.
Then I left.
Very important.
Then I left that home and my heart was at peace. Karudi zangu. So ukiniambia wewe budako yuko hapa, anakwambia hadi anakwambia plan when to start a family.
Bro, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mimi sasa budangu ni kama tu budako pia. Budangu now he used to work in Nairobi at that time. Mimi naye nasomea ushago. Because mimi naye nimesoma ushago yani kama maisha yangu yote mpaka form 4.
Okay.
Umeshika? Sasa the difference was my dad now alikuwa anafanya job huko Nairobi. So alikuwa anacome kama once ama twice a year. Zile holiday kama zile Easter na Christmas.
Aya. Okay. Aya.
A year.
Okay.
Unless kuna matanga hapo katikati, mazishi, vitu kama hizo katikati, ama kuna there's something that atokea once in a while.
Yes.
But one thing about my dad, his presence ilikuwanga hatari bro.
Ilikuwa hatari.
Au! Hey, my dad.
Muluya mwenyewe.
My dad yani hayuko hapo lakini his presence ulikuwa unasikia tu anasema simu imepigwa. Because hiyo wakati kulikuwa na call box shopping center pale saa pale si ushago sasa shopping center walikuwa wanakwambia, mother alikuwa anaambiwa enda hapo Saturday siku fulani fulani ndapiga simu.
Nakuelewa. Yes.
So hizo siku ile instruction mzee amepeana itafuata to the latter.
Yeah. Yeah.
Hakuna jokes. Akisema ulitoka namba 3, anataka utoke namba 1, utoke namba 1, bro. Na si tulikuwa tuna reward, tunapewa sijui nini tulikuwa ilikuwa ni instruction. Nimesema sasa kusikia namba 3 tena. Nataka kusikia namba 1.
Number 1.
Utoke namba 1. So he was that guy that venye nilikaa naye saa chini baadaye, katisha kwa watu wazima, it was a matter of should I be in the house na mlale njaa ama niende nitafute na msome na mkule. He was torn in between that. And he was like, I'd rather niko huko nje nitafute, my wife and the kids wako na shamba, kwa sababu he bought land and all those things, tuko na shamba, nyi chungeni boma, mi nitafute huku nje. Chenye natafuta, I make sure my kids wanaishi vizuri, my kids wanasoma vizuri, my kids wanavaa, because we are eight in our family. So ukiangalia such decisions and then ukuje sa with all that wisdom, akuja akalishe chini, anza kwambia, "Kijana, nataka ufanye hii huu wakati, ufanye hii huu wakati, nataka ufanye hii wakati." And then unajua at that time, because if I do my calculations, napata my dad by time alikuwa maybe anaoa, maybe he was around 20, 19, around 20 there. You get? Ama 21, 20.
Kitambo walikuwa wanaanza kitambo, wanaanza mapema sana.
You get?
Yes. My mother who gave birth to seven of us. Seven of us. Unajua alimaliza lini? Mimi nikitoka, mimi ndo wa mwisho. Alikuwa amemaliza mtoto wake wa saba mimi akiwa 28 years. So 28 years alifunga mambo ya kuzaa.
Hiyo inamaanisha alianza kama 17 hapo alikuwa ashaanza.
Done. Sio ati starting. Unajua. So done at 28. So you can imagine at 30, when she was 36, she looked like some of my siblings.
Because even my mom, I think alianza kuzaa ka 16, 17 there.
So nakuelewa.
If you do that, tukienda back up tuangalie calculation vizuri. So my dad alikuwa na same analogy to me. Ananiambia, there are things as my son you must do them when bado uko na energy and you're still very young. So you see, at that moment unakuja unamwambia, "Ah, dad, unajua nyinyi kitambo maisha ilikuwa rahisi na nini." But if you look back, life yake ilikuwa hard hata kutuliko. Life yake ilikuwa hard because he's a man who was born out of wedlock. And you see those days, out of wedlock si kama saa hii.
Ni noma hizo siku hizo aje kwanza aje.
Kwanza mwanaume, you see, mwanaume those days ilikuwa umezaliwa out of wedlock, utafukuzwa because the idea that unafaa ubaki hapo urithi mali
Yes.
haitafanyika.
Haitafanyika.
So your life is just ping-ponging around because unaishi kwa relatives, kwa nani, kwa sababu yako anapia
And you must build your own empire from scratch. Hakuna mtu anakuachia kitu hapa. So you must buy your own land, you must do everything.
So my dad, by the fact that nimekwambia he bought his land, it tells you that he was not given land by the grandfather. So alienda akanunua shamba.
So ana kibarua zaidi ya wanaume wengine wengi.
Ana kibarua zaidi.
Kuna watu walianza 50 meters ahead. Yeye alianza zero.
Yes. Aya, do this calculation. Mi nikizaliwa nimelelewa huko ushago. So it means by the time inazaliwa alikuwa shabuy.
Alikuwa shabuy.
Siko unanishika?
Yes, nakushika.
So inamaanisha he bought that land in his early 20s. Alikuwa nao already in his early 20s. Na alikuwa na nyumba already, na alikuwa na bibi na ako na watoto.
Alijituma. Alijituma. In his early 20.
Na unajua mimi kwetu mimi ni third born, eh? Na even apart from being a third born, kuna mtoi mmoja alikuwa shada hapo, so inamaanisha mimi nikaa fourth born. So mimi nikizaliwa, my dad is in his 20s, ako na nyumba, ako na shamba, he's working, na ako na bibi na ako na watoto. He's all sorted.
Who today in his 20s has all that? Today kuna mtu sahii yuko miaka 20 sahii leo hii atasema sahii
You get? Na akikupiga story yake, alikuja Nairobi kutafuta tu. You get? My dad didn't go to school. He didn't go to school. But alikuja Nairobi kutafuta. Anakwambia the odd jobs that that guy did for him to become who he was, si mchezo. So lakini hiyo time akikwambia unajiambia, "Ah, nyinyi siku zenyu, enzi zenyu vitu zilikuwa rahisi." No, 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 no.
Hazikuwa rahisi.
It's just about structuring and knowing your responsibility as a man and knowing your purpose. My dad knew his... My dad, yani, you see, he can't define the word purpose, but through his conversation, mkipiga story, unajua huyu mwanaume alikuwa anajua nini anatafuta kwa maisha.
Lakini now then I'm asking myself, because sasa yeye katika hiyo miaka ya zamani, alafu kumbuka bado ni mtoi wa nje. Nani alikuwa na mentor?
You see, that's the thing.
That's another thing.
I mean, how does he achieve so much at such a tender age?
Sasa yeye, the defense, the difference was, alikuwa amelelewa kwa leo tunaitanga ujombani. So wajomba walimshikilia sana. There's a man called Mzee Mbai. Mzee Mbai, he's still alive. Mzee Mbai alishikilia my dad so much. So Mzee Mbai at that time ni mtu alikuwa ameenda shule, he was working in a corporate, alikuwa anafanya kazi Mumias Sugar and all that. So yeye ndo alimshikilia ile kumwelekeza, kumwambia fanya hivi, enda hapa, usifanye hivi, jaribu hapa. And then those days kulikuwa na more of technical schools, zile mtu anajifunza kutaka kuwa electrician and all that. So Mzee Mbai alikuwa ana insist, anaambia my dad, "Try and get something." Nikendonga makaratasi, jaribu upate makaratasi. So
And it looks like akiambiwa alikuwa anasikia.
Yes.
Unlike you now.
So my dad now, sisi now tuko zile za my dad took us to school, tumesoma, and then you're like, "Huu mzee hajasoma, kuna vitu anajaribu kuambia," but kwa mind yako unajiambia, "He's saying this because hajasoma. Sisi wenyewe tumesoma, our reasoning is totally different. We can't reason like that." But I'm telling you for free, that man knew what he was saying. Bro, because right now, one of my biggest regrets is I wish I had my kids in my early 20s.
I love it. In your early 20s.
I wish. Yeah. As much as
And alikwambia hiyo?
Bro, si nakwambia alikuwa ananikalisha chini ananiambia, "Wewe ni mzee, wewe ni mtu umetosha sasa." But wewe sasa unafikiria, "Ah, bro, me I'm still children. Bado mimi ni mtu mdogo, bro."
Nataka nitesetese kidogo.
Unajua watu wengi wanasema siku hizi, "I'm still children," eh?
I'm still children, bwana.
So mimi niko zile za, bro, at 20 mi najua nini? 22 Najua nini?
Nakimbilia nini?
Nakimbilia nini? But I think in your formative years,
Ebu kidogo, just hold on right there. Sitaki your thought inipotee. Why is it one of your greatest regrets? Why?
If I look back, in your formative years, once you have something that defines your purpose in life, it's so easy for you to be grounded, to know why you're doing whatever you're doing.
Oh, true.
But when you don't have purpose, when you don't have an anchor or something that pins you down and makes you, because so many young people right now, kauliza, even they don't know their purpose. So purpose can come in different ways. There's purpose that you are born with, knowing who and what you want to become. But there's another purpose that is anchored in you due to conditions and situations.
Sasa hii kama ya marriage na watoto.
You get? Because You get?
Family.
Because kuna watu watakwambia, mi nishai meet mtu akaniambia, "Right now I have maybe a foundation because I saw my mom struggling on a wheelchair." So you see that purpose si kitu amezaliwa nayo.
Hakuzaliwa nayo.
It's something that has been, umeelewa?
Situational.
It's just been anchored in your life.
Nimekuelewa.
And you're like, "I want to change lives."
Mtu aliileta. God aliileta.
Umeelewa? I want to change lives.
God aliileta hiyo purpose.
But there's another one that is just in you that you have to follow it to the latter. You are born with a talent. Natural talent. Hiyo ni different. So most purpose zinakujanga ni kama zimeletwa. Ni situation.
Most of them.
Most of them. And at that moment inaletwa, it looks like a burden. But looking back after some years, you discover it's needed. It's needed. Because you see, when you're young, you can waste like your 20 years or 10 good years when there's nothing that anchors you to become responsible. Mostly men. Achana na
Unarearea tu. Upo tu.
Bro.
Miaka inasonga, we upo tu. We upo tu. Unatapatapa tu.
Yes. Because you see, for me, if I look back, utaona in my 20s, nililea because it's natural. It's natural in a man for you to take care, for you to be responsible.
It's true.
Utapata pia wewe in your 20s ulikuwa na vijana unazunguka tu nao.
It's true.
Vijana unabeba tu kwa gari. Vijana unaenda tu nao mkienda kama ni mahali mmeenda uko tu na vijana.
Kabisa.
Mtu akuuliza unasema, "Ah, ni maboys."
Kabisa.
But unapata maboys unawafeed, unabuyia manguo. You You are taking responsibility of these guys. Na hata kama kuna wengine unapata unawalipia rent ama wanaishi kwako.
It's true. Eh. Mimi hata kuna wale nilikuwa nawalewesha tu. Yaani sitaki kulewa peke yangu.
Unaelewa?
Naenda nawachukua mtaani, tunaingia kwa gari.
Bas, uko na hiyo mentality ati nikiingia club siwezi kunywa pombe peke yangu.
Eh. Ah, siwezi.
Yes. Uko na mentality ati nikiingia hoteli siwezi kula peke yangu.
Siwezi mimi.
Lazima niingie na wasee kama watano na nikiingia unajua nimeingia.
Siwezi. Yes.
Yes. That shows you that you are a man who is already responsible. Shida ni responsibility yako umeweka place wrong.
Nimeweka mahali wrong.
Instead of your responsibility at that moment, because mtu akikuja anakuambia, "Ah, mimi bado ni young, siwezi kuwa na family sasa."
Yeah.
No, no, no.
Ah, eh.
Bro, unalea watu kama watano. Na hata ukipata umepata mapeni kiasi at that moment, unapata kuna watu wanasomesha shule, watu wa relatives wako, wa sister zako, wa brother zako, unawasomesha.
Yeah. Yes. Yes. Yes, it's true.
Yet at that moment is the exact moment that you as a man, you should be taking care of your children.
Nguvu yangu nimeweka kwingine ambako wakusaidii.
Yes. Yes. But mtu akikuuliza unasema, "Ah, bado mimi sina mapato, bado mimi siwezi sasa kuwa na bibi, siwezi oa, siwezi kuwa na watoto."
So una suggest eh.
You get eh?
Eh.
But you'll come and budangu alikuwa ananiambia, you'll come and regret it later in life. Because when your kids now need you the most, because ukiangalia vizuri at that time akinipea hizo advice, my dad alikuwa my age in his 40s na mimi nilikuwa in my 20s.
Yes. Yes. Eish. Mnakaa tu hivi tu.
Umenielewa?
Eh.
But sasa unaangalia generation yetu saa hii, but time mtoto wako anafika mbao, bro, uko 60 something.
Eh, it's true.
Na unajua
Inabidi ning'ang'ane na gym mbaya. Sasa ndo maana mimi niko tu hapa.
bro, as a man, your son anakuhitaji sana in his 20s. Sana, bro. Because at that moment, kwanza his teenagehood, alafu saa ingie in his 20s, early 20s. You know, hapo ndo kama mwanaume anaanza kukomaa sasa. Anaanza kujitoa kwa mamake sasa, anaanza kukomaa. Anataka cause unajua mama kuna mahali atailea vizuri, ataileta vizuri.
Yes.
But kuna vitu zenye kijana akishafika age fulani, umri fulani.
Yes.
I was with my friend the other day, I don't know kama naweza ongelea kwa kamera.
Sawa tu.
Kijana yake anakuja anamwambia asubuhi, "Bana, napata mambo huku chini." Anamuuliza, "Niendelea?"
Kijana wake alilala alafu akakam.
Eh. Eh.
Ile wet dream.
Eh. Anauliza budake, "What's happening?" So nika imagine kama budake angekuwa angeuliza nani? Hata angeuliza mother, mother angeelewaje?
Lakini alikuwa how old?
Kijana ako kama 13.
13, eh?
13, 12. Aya, hajafika 13.
Hizi vitu lakini siku hizi zinakuja haraka ama ni vipi?
Eh, hajafika 13 because no, hajafika 13.
Hizi vitu zinakuja haraka siku hizi pia.
Ako kama 10 ama 10 ama 11, 10 ama 11 hapo. But siku hizi zinafika hata before hata 10.
Hata before, eh.
Eh.
I know a very good friend of mine ambaye mtoi wake, daughter wake at 9 years alipata monthly period zake
Eh. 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 Yeah. Yeah. Hata vijana siku hizi unapata kijana bado, cause unajua pia they are exposed to so many things. Eh. Na vitu zina change. So you can imagine. Ndio nakwambia mimi my biggest regret, I wish ningepata watoi wangu.
mapema.
Yeah. In those nikiwa 20, 21, 22, 23.
Lakini yeah.
Because nikipiga hesabu zangu vizuri naangalia. At that time nilikuwa nalisha watu. Bro, in my 20s already nilikuwa na nyumba 7 bedroom. Na room zote ziko na wasee wanaishi.
In your 20s.
Yeah.
Hey! Wakati wa kupedi kale.
Wakati wa kupende kale nilikuwa na room zote zilikuwa na wasee.
Hey!
Yeah. Kuna mkata tukipiga trip tunasema tunataka kwenda Mombasa.
Eh.
Tunachukua gari mbili because niko na gari yangu na kuna gari nyingine. Tunaenda Mombasa. Inamaanisha gari moja haiwezi tosha.
Mnaenda pamoja hivi.
Eh.
Na ndio umeweka mafuta hizo gari mbili.
Bro, unaingia tu pale, mnaingia pale. Ilikuwa hiyo time ilikuwa Milele Beach Hotel.
Eh.
Mnaingia Milele Beach, mna relax.
Eh.
Mnakula wiki mzima mnarudi. Those days.
Wiki mzima.
Yeah. Na unawalisha, bro.
Na hauoi.
Yeah.
Na budako anakuambia oa.
Anakwambia hii time, anakwambia hii time inafaa watu wako wanarukaruka kwa viti za gari.
It's true. It's true. Mimi it's one of my biggest regrets pia, sitakudanganya. Hata mimi kama mwanamume pia.
Ala?
It is. It is, I can't lie to you.
Oh, kumbe naongea kitu naelewa.
Ah, unanidunga sindano tu hapa.
Kumbe una relate.
Unanidunga sindano mbaya, bro. Unanimaliza.
Bro, that's my biggest, one of my biggest regret.
Unanimaliza. I wish I did it early.
Yeah. Because ukiangalia vizuri, utajiambia ndio maybe life is hard because of course from 20, 21, 22, 20, maybe sikuwa na kitu, lakini kuanzia 24, 25, but hata sikuwa na kitu, nilikuwa najiambia sina kitu, lakini ningekuwa na responsibility ningekuwa na hiyo kitu.
Ingepatikana.
Ingepatikana saizi uko na energy.
Because hiyo time nilikuwa, I was just lazing around in my brother's house. I was just lazing around. But ningekuwa in my early 20s, around, because nikimaliza shule nikakuja nikaanza kuishi Nairobi na hizo vitu zote. Ningekuwa nang'ang'ana that moment vizuri. Niko na kadem kako na ball mahali, niko na kadem naishi nako mahali. Singekosa kutoka kwa nyumba asubuhi nitafute.
Na ungepata.
Na ningepata.
Ungepata.
Kwa kiwango changu, kwa kiwango changu.
Na ingekuletea focus.
Hata kama nilikuwa naishi estate duni mahali, kwa kiwango changu. Bora niko na bibi yangu na niko na watu wangu. Ingetosha.
Ulichelewa how much? Ulichelewa how much?
Ah, mbaya sana. Hata hiyo hata ni aibu, man.
Firstborn wako ulipata lini?
Ah, bro yangu ni aibu hata tusiongee.
Ulichelewa na miaka mingapi?
Ah, mob sana. Bro, mob.
Mimi I got my firstborn when I was 34, bro.
Yes, ni hizo mamiaka, bro, 35.
Hizo miaka bwana, ishaenda.
35 hapo. Ishaenda, bro.
Ishaenda.
Ishasonga. Au unajua ishasonga.
Ishasonga. By the way, una watoto wangapi wewe?
Mtu wawili.
Watoto wawili, eh?
Ishasonga. Lakini natafuta wengi.
Watafuta wengi?
Wengi.
Unapanga kuona kama wangapi?
Watano, maybe hata wanakuja wako njiani, watano hivi.
Ah, unapanga kama watano, eh?
Wako njiani.
Mimi unajua pia nilikuwa nataka watano.
Mimi tano. Mi tano hapo.
Nilikuwa nataka minimum watano.
Tano, unajua mimi mlio tano sita hapo si mbaya.
Tano sita si mbaya. Nje hakuna nje. Hakuna.
Si nakwambia sasa wewe usijali. Sahi.
Una mtu sahi?
Usijali bro.
Ah, una mtu sahi.
Ah, bro. Acha nikwambie. Another biggest regret niko nayo. Lakini sasa ni later. Ni exposing my personal life
Ah. Okay.
to the media.
To the media.
Yeah, that's one of my biggest regret because at that time sikujua, but saa hii naangalia najiambia no one cares, man. Just do you in private. Be you in private. Whatever they know, hiyo imetosha, but don't give them more information.
Okay.
So it's just my personal decision because Najua celebrities wengi wenye kwao ni kawaida, watoto wao wateka social media, familia yao wateka social media, but me, I learned the hard way.
You wish you knew.
So since I learned the hard way, sahi because my first marriage collapsed, sasa hii pale niko sahi, I've decided everything I'm just doing it in private. Na inanibamba hivyo because I always say ni kama pastor's kid. Unajua mtu wa pastor, wewe pastor ndio umeitwa. Watu wako hawajaitwa.
Mtoto wako hajaitwa, eh. Kweli? Kweli?
So the society inajudgingi the pastor's kid harshly because Mwakideu is a man of God. Wana expect pia mtoto wako kama anaitwa Jemo pia ako man of God. Huyu mtoto wako na path yake. One day akidecide a join, ata join. All you can do is just pray for him. But ukumbuke, even for you, when you were born as a young man, as a boy at that time, ulikula raha zako before you decide now I want to live this kind of life.
It's true. It's true.
So pia watu wa pasa wako na opportunity yao ya kujua maisha alafu ndo Yeah.
It's true. It's true. Wow.
So that's one of my biggest regrets pia ni hiyo, unaangalia hivyo unasema I wish singefungua mlango sana kwa familia.
Unaona kama ulienda sana?
Nilienda sana.
Ulifungua sana.
Nilifungua sana.
Kwa familia yako, kwa personal life yako.
Yeah, nilifungua sana. Mtu nibamba sana ni Wyre.
Wyre.
Unajua mimi sijui Wyre ako na bibi ama ana bibi. Sijui kama ana watoto ama ana watoto. Wewe unajua.
Wyre the love child. By the way, hata mimi sijui.
You get?
Eh, sijui.
Na unajua mimi nilipata Wyre kwa industry.
The love child.
Wyre alianza kuimba kama niko high school.
It's true, by the way.
Yeah. And Wyre, mimi Wyre ameishi kwa industry for so many years and I've never known if Wyre ako na bibi, ana bibi, ana watoto, ana watoto.
Sijui.
Never.
Hao wasee wa zamani pia walikuwa na ka wisdom fulani.
Ndio nakwambia. Sasa yeah.
Redsan. Unajua Redsan bibi yake?
Sijui.
Watoto wake unajua?
I have no idea.
Hata Redsan mimi najua tu Redsan.
You get?
As a man, I know him as Redsan.
Yeah. Hata pale anaishi sijui anaishi wapi.
Sijui anaishi wapi. Huyu jamaa sijui alioa.
Nyumba yake sijui sijui anaendesha gari gani.
It's true, by the way.
Yeah.
It's true, by the way.
And I think for me, moving forward, that's the life that I want to live.
Okay. So kama umeoa au hujaoa watu wasikuulize.
Yeah. Sasa pale niko sitaki hata.
Ama tuseme umeoa lakini utaongelea.
Ah, siongelei bro, mimi siongelei.
Tuseme umeoa lakini hautaongelea hiyo story.
Bro, acha nikwambie. Pamefika saa hii.
You have a wife but you don't want to talk about it.
Pamefika saa hii. Hata kama nina watoto wengine ama sina, wacha watu wajue tu kuna watoto. Kwanza inajua culture tuhesabu tuko na watoto, niko na watoto. Niko na watoto.
Waluhya wanasemaga wahesabu watoto wao.
Ah, niko na watoto.
Haizi kuambia ni wangapi.
Ah, niko na watoto.
Uko na watoto.
Ah, sasa hii kwanza niko na watoto.
Na bibi pia.
Ah, watoto bro.
Because umeongelea watoto sana, uongelee bibi kabisa.
Hiyo bibi sitaki kuongelea sana.
Lazima atoke mahali bwana. Watoto lazima tena bwana bibi na watoto.
But sasa unajua seti unajua kuna mahali ndio atatoka, but si lazima tena aitwe bibi. Kuna watoto wangu wa first marriage, si ni watoto wangu.
Watoto wako kweli.
Lakini sasa wewe sema mama yao ni bibi yangu. Umeelewa?
Nimekuelewa.
So si lazima ti
Sasa lakini kuna mama mwingine ambaye anashikilia shikilia, anaendeleza gurudumu la maisha.
Hapo na tuongelee.
Anasogeza gurudumu la
Anasongeza Michelin.
Lakini unaishi na watu hii.
Yani swali ngumu.
Oh, hashtag Nebukadneza.
Bro, wacha nikwambie.
Sauli pia atakueleza.
So pale niko saa hii, unajua juzi nimeenda kwa politician fulani. Nikisema atajijua. So nikafika kwake, the guy akona one of the beautiful homes nishai travel, nishaienda. Kwake tukakaa, tukakula. So after kula, nikamuuliza, sasa mama ako wapi? Akaniambia hapo yeye haishi na mama. Nikamuuliza, kivipi? Akaniambia kwanza nina bibi wawili. Na wote wako na boma zao. Hapa ndio kwangu.
Ah, wow. I kind of like that.
Umenielewa?
Inanivutia hiyo.
Umefika?
Ah, inanivutia.
Akaniambia hapo ndo kwangu.
Inanipa, I need some wisdom from this guy.
So nikamwambia, Umeelewa? Na ni mtu amekomaa na mtu ana hela zake. Nikamuuliza, so how come unaishi peke yako hapa? Na akaniambia siishi peke yangu. Naishi na watoto wangu. Na nikamuuliza, hawa watoto wote ni wa hawa mabibi wawili ama? Akaniambia hapana. Kuna wale wa nje na kuna hawa mabibi wawili. Lakini sasa niliamua hapa ndio ikuwe kwao. Wakawa wakijua hapa ndio kwao.
Yes.
Kwa maana hawa wa nje wakikuja wakipelekwa kule, hawafeel ni kama wako kwao.
Yes.
Wakienda kwa ile nyumba nyingine hawafeel ni kama wako kwao. Lakini wakija hapa wote wanajua hapa ndio kwao.
Done. That's it.
Eh?
You're home and dry, bro. Tunaweza maliza hii podcast. Ah, wisdom. Wisdom.
Umenielewa?
Wisdom, bro.
Umenielewa?
Ah, huyo mzee namheshimu. Big shout out to him.
Bas.
Whoever he is, I like that. Because mimi ni baba yao.
Mimi ni baba yao.
Wote mimi ni baba yao.
Wote.
Wako na nani hapa? Na baba yao.
Baba yao. Na hapa ndio kwao.
Hapa ndo kwao. Kwa baba yao.
Bas.
This is home.
Yes.
Ukiwa pale utasema, ah, hapa ni kwa mamake DADDY OWEN, sio kwa mamake Mwakideu.
Yes. Yes.
Ah, ah.
Yes. Ah, ah. Lakini wakifika hapa, anaambia wakifunga shule wakiingia hapa, wanajua wako kwao.
I like that. So uko na bibi wawili saizi.
Sasa kwani nakupigia sauti na kwani?
Uko na bibi wawili saizi.
No, mimi place naishi sasa.
So
Unajua mimi nimejenga nyumbani. Niko na nyumba hapa. Unaelewa? Na maisha yangu kwa sasa nimeamua hata vile naishi sitaki hata watu wajue vile naishi.
Okay.
Nimeamua acha. Bro, unajua mimi naongea kwa maana wacha nikwambie, mimi naongea kwa maana ushasikia kujishikisha handi.
Kwani DADDY OWEN, hebu acha nikuulize sawa. Ah, okay. Yeah. Nishasikia.
Nilijishikisha handi mwenyewe. So kama ilifanyika venye ilifanyika, mbona nirudie kufanya the same mistake? Unajua mimi my biggest mistake nasemanga ni I expose my family ama my affairs to the public. Because yeah.
That's your biggest mistake in your life? In your entire life?
Umenielewa?
Okay.
Because you see, if no one knew about my affairs, even if ingesambaratika ama ingebaki ama iko ama tumerudiana ama tujarudiana ama tumesonga ama tujasonga, haingekuwa big deal. Because kama iko behind the curtains, who cares?
It's true.
That's a good example. Wyre anaweza kuwa na, maybe ako na bibi, maybe hana bibi. Maybe hata wakosana bibi waachane na miaka 3 warudiane, ama wakosane miezi 9 warudiane.
Maybe wameachana. Yeah. Yeah.
Who knows? Who cares? Anafanya mambo yake behind the curtain vizuri. Maybe ana wawili.
Yeah.
Who cares?
Yeah.
Who knows?
Yeah.
Maybe ako na watu 20.
It's true.
Who cares? Who knows? But what he has done, he safeguarded what is behind the curtain. Akasema, nyinyi angalieni huku mbele. Mimi ndo Wyre. Mimi ndo public figure. Mimi ndo mwanamuziki. Zile zingine achana nazo huko nyuma.
Yeah. So wewe, that thing, did it affect other people apart from you?
Of course, you see, whether you like it or not, your kids will always Feel there's something different.
Yeah.
Yeah. Unajua mi hata nikiwa mtoto nakumbuka nikiwa mtoto kabisa, hata kaa nilikuwa mdogo, hata kaa before niende shule, nakumbuka hizo vitu. Hata wewe pale huko saa hii.
Nakumbuka, bro.
Kuna vitu utakumbuka hata za familia yenu, hata ukiona mzee akifanya utakumbuka, bro. So shida ni as parents tunafikirianga watoto ni wadogo sana. Hiyo ni mistakes hufanya.
Oh yes. So now let me ask you something, because this thing nimekuwa nikibattle hii kitu kwa kichwa changu because I know there are celebrities right now like kama Nameless na wife wake Wahu, they're living their life with their children. It's online and they are happy and I love them and I admire them so much. Bahati is doing really good with his wife Diana. Napenda familia yao sana. I love what I'm seeing. At the same time you have a good example of Wyre. Katika level yangu hii, maisha yangu, mtu kama Churchill anacheza chini sana.
Churchill, man.
You'll never know about his Are you getting?
Umejua mimi Churchill miaka ngapi? Yeah.
So kuna hizi example mbili. Mi huwa najiuliza, in the world that we're living today, hii ya 2025, where digital media has taken over the whole world, ni poa kukubali kuaccept? Najiulizaga hiyo swali, by the way, kukubali na kuaccept kwamba hii digital media iko na sisi na hakuna mahali inaenda, na I better be ready and my family better be ready so that hata wao mbeleni, if something whatever happens to them because I don't know, kama sahii tuko hapa, I'm imagining the next 10 years itakuwa imefika level gani. So watoi wangu afadhali tu wakuwe ready, maybe watakuwa wako tayari kwa chochote kile. Hata hiyo bullying maybe itakuwa haiwashtui. Kama daddy alikuwa bullied na ameishi tu. Are you getting?
Yeah.
Kama Bahati anakuwa bullied leo anachekwa, mtoto wa Diana, watoto wake wanajua tu hii ni upuzi tu inaendelea tu. Ah, buda yetu yuko tu sawa, madhe yuko tu sawa. I feel like kinda wale watoto wa Bahati watakuwa kwa mbele sana na watoto ambao hawajawekwa mtandaoni. I don't know. Ni kitu nimekuwa nikibattle nayo sana mtandaoni. So I don't know what your take about that.
You see, if we sit down today hata nikwambie, hebu let's count how many families are not on social media. Bro, hata utamaliza. Ni mingi.
Ni karibu zote.
Millions.
It's like a drop.
Umeelewa? Yes.
Wale kwa social media, it's like a drop.
Yes, being on social media is a choice. And by the way, I'm not here ati nasema wenye wamefanya hivyo ni makosa. Unajua kila mtu anaongea. Most of us, Most of us, ni kama sasa nakunywa black tea.
It's a very personal decision.
There's a reason why I'm taking black tea.
It's true. Mimi nakunywa kahawa bila sukari.
Inamaanisha nilijaribu maziwa ikanikataa. Umeelewa? Nilijaribu maziwa ikafanya nini?
Ikakataa.
Ikanikataa. So that's my reason. Na kwa mtu mwingine atashangaa mbona nakunywa black tea na maziwa imejaa hii Kenya.
It's true.
Hata ukuja ushago wetu kuna mang'ombe. Mtu atashinda mbona wewe unakunywa black tea na mang'ombe zimejaa? Na wewe ni Mluya anajulikana watu wa chai. So tofauti hizi vitu zote ni choice. Mimi naongelea kitu mwenyewe nakaa chini naangalia nasema, na nimeona hata before that nimeona pastors kids. Watu wa pastor wanakuanga wanaishi na pressure sana. Na then nimesema tu pastor mwenyewe aliamua kuwa pastor.
True.
Akaitwa akaitika. Na yeye kuishi maisha anaishi, he can only dream that the children wanaishi the same life. But we can't impose that his righteous life lazima ikuwe reflected in the children. So that's the same thing. As a celebrity, it's not a must just because you see, you had a chance to choose. No one imposed it on you. You had a chance to choose. Should I become a celebrity ama nini nifanye tu kazi ofisi? Then nika choose, nikasema nataka kuwa musician. Aya, kuna choice, kuna jamaa anaitwanga Lagbaja in Nigeria. It's called Lagbaja. Lagbaja is a musician. Anavaanga mask. Mtapata hiyo picha yake. Anavaanga mask. Watu hawajui anakaaje.
Lagbaja.
Lagbaja. Lagbaja mpaka leo mimi ni fan wa Lagbaja. Anakujanga na ka drum mwingine anapiga hivi. Mimi sijui venye Lagbaja anakaa.
Aliamua tu hivyo.
Yeye aliamua tu anavaanga mask hivyo. So that's the same thing. It's about choices. You decided to become a radio presenter, a well-known radio presenter. You had a choice to sema, hii fame pale imefika mimi siitaki. You had a choice. But you see your children, ni either wewe mwenyewe uwa introduce, because them, they didn't say they want to become like you. They didn't say. Wamekuwa wakiona, wakiiga. But sometimes the pressure that us we face, you can imagine your child facing the same pressure. There are others who can, but there are others who can't.
It's true. It's true.
So you can't force them to say lazima pia hawa waweze.
It's true.
But But if the parents wana decide, wanaona they can, kila parent anajua mtoto wake.
Au si maceleb.
It's true.
Mi hata kwa watu wangu najuanga huyu ni mstrong, unajua wewe mwenyewe unajua tu. Huyu naweza mpeleka hapa anawezana, huyu haezi.
It's true.
So wewe mwenyewe unajua.
It's true.
So if the parents wenyewe wameona their kids can do that, kudos to them because they know their kids better than I.
It's true.
But mimi naongea about now my children.
Yes. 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 Yes.
Them, they know their children. Maybe their children pia wako na the same grit ya kusurvive in that. But me, I'm like, mine sisi akawapitia bro, sisi tumepitia we bro, sisi tumepitia moto hii industry.
It's true.
Mimi nimekaa hapa 20 years, more than 20 years, na unapigwa left, right and center.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yani unapata in 20 stories moja na unasikia lakini zingine Daddy Owen amefanya, Daddy Owen, Daddy Owen, you get.
Ni kweli.
So you don't think your kids have the same shock absorbers, eh?
Yeah.
To absorb that shock that comes with being a celebrity.
Yeah. Yeah. Because they're not celebrities anyway. Wewe umepiga 20 years au hata maskini ya Mungu hata hawajaanza.
Na hata wewe in your early years zilikuwa zinakusumbua.
Of course.
Umekuja umekuwa tu na hii thick skin after so many years later.
Later on. Kweli it's true.
Mi huona siku hizi wase social media ati msee anaona venye anaweza ati ni kaa anakutusi. Anasema, "Oh, sijui jicho yako imefanyika nini."
Yes.
Ati, "Oh, sijui uliachwa na bibi."
Yes.
Man, bro, si tumepitia vitu noma mpaka yani hizo ni nothing. Sijui kama unielewa. And then you see ni vitu zenye ushaishi nazo to a level whereby I'm one of those the most unbothered celebrities. Unajua yule mtu mwenye you can't say anything kuni change. Unasemanga you can't shame the shameless. So mimi niko hapo, bro. You can't shame the shameless. Because sisi tulipitia the tough vitu zilitufanya tuka toughen up. Ilikuwa before hata social media.
Babu Owino anapenda kusema you cannot pickpocket a naked man.
Yes. Ndio hiyo sasa. Sasa nakuja na hizo nakuja na hizo vitu as it makes sense.
You cannot pickpocket a naked man.
Sasa mimi naangalia nasema sasa ati ametoa kitu noma, naangalia sasa hii ni nini unasema? Because for us tumepitia before social media ulikuwa unapigwa real.
Yeah. Yeah.
Na ukipigwa unaijua. Unajua social media kwa mind yako unajiambianga 50% ama 80% na just idlers.
Yeah.
Utajiconvince.
Yeah.
But unajua sisi tuko na face, mtu anakuambia kitu live. Unajua ana mean. Ana mean, bro.
Anakuambia live. Sio social media.
Ana mean, hajifichi kwa simu. Anakuambia live. Haiwezi. So sisi tulipitia hiyo life before tufike mambo ya social media. Yeah.
All right. So a lot of men, I don't know, maybe you talk about this, Daddy Owen, because this is something I know. I mean, it has happened in my own family. Now, a lot of my friends have faced this. This thing I'm going to ask you about is when it happens, mwanamume akiachana na mpenzi wake ama na mke wake, wakiwachana, a lot of men huwa wamenyamaza. A lot of them. Mimi wote ninaowajua, na hata wengine ni macelebrity na kadhalika, wote huwa wanatulia. Sometimes the woman will say a lot of things out there, atakwenda katika podcast, katika nini. Mimi najua marafiki zangu wengi utaona ataongea, atasema side yake story, lakini mwanamume yeye hunyamaza mpaka siku yake ya mwisho. Why is that so?
Number one, there are two different things here. If it was just a relationship ama ilikuwa marriage na mna watoto, is a very different ball game altogether. But the moment kuna watoto, whether you like it or not, that person can be not the person you want to see ever, but she's the mother of your kids.
Kweli.
She's the mother of your kids. And maybe is a person mlikosana na mkosana ati ile ati nyinyi enemies. You still talk. Ama wengine mna deciding, mnasema it's not working, let's remain as friends and tulee watoto. It happens. Unajua mimi story yangu watu hawajaijua nini ilifanyika exactly. Na sijaiongelea na hata sitaki kuiongelea because no, because bro, unajua noma inakuanga, me I always say
Hebu niambie hiyo story leo. Leo sema, Daddy Owen. Hebu leo iseme tu. Hebu leo iseme tu. Mimi hata sijawahi kujua. You know me, I've never known anything.
because mi sitaki hata kuongelea because najuanga.
I have never known anything.
And you see, mine is by design. I did that on purpose. Because bro, whether you like it or not, that person, vile umesema most men wanachananga alafu wanaenda wanyamaza.
Wao tulia tu.
Wale wanajua vizuri wanajuanga that person umeachana na yeye, those kids that are calling precious, huo ni precious mother yao. So Diego in the same position.
Na mama ni mama, my friend.
Mama ni mama, bro.
Mama bro.
Hey, bro, mama.
Mama bro. Usijaribu.
Usicheze na mama.
Usicheze na mtu akisema huyu ni mamangu.
Usicheze. Yes.
Usijaribu kuongea mbaya kuhusu mamangu.
So every time I go home and visit my mom, umenielewa?
You touch my mother, my friend.
I go home and visit my mom and I imagine that maybe one day maybe my father Anaweza kuwa mahali anaongelea mbaya kuhusu huyu mama amekaa hapa.
Yes.
Naweza feel aje?
Eh, nakuelewa.
Ama hata sikuongelea mbaya, hata kumuongelea tu.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Naweza feel aje?
I get your point. I get your point. It's because of the kids.
Bro.
Especially when you have kids.
Bro, kids, hey.
Alafu unajua the internet does not forget, eh?
Kwanza boys.
One day they will Google and they'll see the story.
Kwanza boys is a different story. I have boys. Boys is a very different story. These boys, they value their mother.
Yes.
And as much as maybe they know what is happening, ama they understood what happened,
Yes.
they still see this their mother.
Yes.
They still know you're the father.
Yes.
And what example are you trying to set for them? Na wewe mwenyewe umesema hapa sasa internet iko kila mahali siku hizi.
One day they'll access the story.
Not a one day, saizi wanaona kila kitu.
Wataona tu, hivi ndo daddy alisema kuhusu madhe.
And you can't do that. You can't do that. And whether you like it or not, you have to make sure that you must find a way to co-parent and become the father to those kids. And you must find a way to show a good example, you as the mother of those kids and you as the father of those kids. You must find a consensus on where you will show them that this is how a father should be and this is how a mother should be. No matter what. And that's the most important thing. Na mi husema, till to date, you'll never hear me going anywhere, hata kwa social media, man, hata kuongelea about that. Because, bro, it's crucial. It's crucial. Those kids are my legacy. Those kids are my future.
It's true. It's true.
Yeah.
It's true.
Things might be different today. My dad had two wives. And kuna wakati maybe walikorofishana na the other wife and all that, who was not my mother. But eventually, if you look in the future of what transpired, it showed you that life, don't judge what's happening right now. You don't know what the future holds.
It's true.
Yeah. Very, very important.
Very deep, very deep, I'm telling you.
Very important.
All right. So, two things you've mentioned. Number one, you wish you knew you would have gotten married mapema. Kapata watoto wako mapema. Number two, you wish you knew you would have listened to your dad.
I wish I listened to my dad, man.
You would have listened to your dad.
Yeah, I wish I listened to my
You would have done everything he told you to do. Ungekuwa umefanya sasa, ungekuwa labda somewhere else. Anything else?
Number three, I've said, I wish I wouldn't expose my family to the social media.
You didn't, exactly. You wish you knew.
Yeah, I wish.
Anything else apart from that? That you wish you knew earlier on?
I wish, and this is what I'll tell even the younger people.
Yeah.
Risk more.
Risk more. Mimi nimerisk, nimechomeka, bro. Mimi sasa ni huyo risk taker.
Bro, risk.
Mimi ndio huyo risk taker, bro.
Bro. And
Mimi nimechomeka, bro.
And maybe you are here because you risk.
Then again, it's true.
As a man, As a man, because I remember my dad telling me, Bro, I remember my dad telling me when he was old.
Risk more. Lakini calculated kidogo.
Akanambia, "Do you know why so many old men wanakanga tu chini ya mti mahali wanawaza? They try as much as possible to play back hiyo tape yao ya maisha. And then anaanza kujiambia, I wish ninge take more risk."
Okay.
Most men, their biggest regret when they wakiwa wazee, watakwambia, "I wish ninge take more risks.
Yes. I wish ningechukua more risks.
I wish nifanye kitu nijue imekataa. Lakini sijiambiangi kila siku sikujaribu na najua naweza." That's the worst thing. Try ikatae.
Hey, hey. Ehe.
Bro, sikudanganyi. I'm telling you, even if you're a risk taker, one day you'll realize unakanga chini unajiambia, "Ah, but nilitry."
Hebu daddy, wewe Wewe uli risk nini?
You're happy. Eh, bro, mimi nimerisk vitu mingi, bwana.
Nipatie moja. Moja tu. Moja tu. Na ikachomeka kabisa. Na ikaenda. Moja tu.
Bro, mimi nimefungua restaurant. Piga restaurant na jamaa wangu, haikuenda vile inafaa kwenda. It was making money and all that. But the Yeah, in Nairobi.
In Nairobi?
The biggest mistake was tulianza restaurant kama beshte. Ah, bro, ni aje hivyo. So there was nothing tangible that ilikuwa to hold in a contract.
Okay.
Unachoma na inachomeka. Na bro, unasonga, maisha inasonga.
Hiyo mlichomeka kama ngapi?
Kama 4 5 million.
Ikachomeka na ikapotea hivyo.
Kasonga.
Na unasonga.
4 million ikaenda sha.
Ah, inapotea.
4 5.
Eh, inachomeka na unasonga na unafungua biz.
Naamka tena.
Eh, unafungua biz ingine, unaweka 2 million, inaungua, inaenda.
Ulifungua nyingine gani? So restaurant?
Bro, mi nimefungua biashara mingi, bro. Mi nimefanya vitu mingi. Nimekuwa na construction company. Bado niko nao sasa, nimekuwa nao. And hiyo construction company, you risk a lot because there are some initial payments that you need to do somewhere. Unafanya, pesa inapotea. Bro, mi nimenunua mashamba. Nina kesi za shamba ngapi? Saa hiyo.
Unanunua tu.
Eh.
Hata hujaangalia kila kitu, hujafanya masearch ama unafanya lakini bado tu maujanja tu.
No, umeangalia, umefanya, bro, umefanya kila kitu. Wewe ni kama nikuja kununua shamba kwako.
Yes.
Ama nikuja kununua shamba kwa mzee wako.
Yes.
Mzee wako aniuzie shamba. 5 years unakuja unasema mimi ni kijana mkubwa saa hii, mzee alikuuzia shamba kama mimi siko.
Yeah. Yeah.
Mwende tuende kotini. Mimi makosa yangu iko wapi?
Yeah. Yeah, una makosa by the way.
Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Sasa hapo wewe utasema nini? Si ati sikuanga, nilifanya kila kitu yangu vizuri.
Yeah. Uliuziwa na mwenye shamba?
Eh?
Eh, mwenye shamba alikuzia.
Eh?
Eh.
Lakini kijana anakuja anasema pia mimi nataka nisikizwe. Hiyo wakati akifanya alifanya kisiri.
Eh. You know, now I'm old enough to understand all these things.
Yes.
About 2-3 weeks ago I was in Taita. Napenda kwenda home sana.
Yes.
Nikienda mzee mwingine fulani hapo akaniambia kuna shamba hapa 4 acres. Mimi pia napenda kununua mashamba.
Eh.
Kuna shamba na nikaenda kweli nikaona shamba mzuri sana hii, nikasema hapa mchanga mwekundu, naweza kupanda hata kama ni machungwa yangu hapa, nikaeka mbuzi zangu vizuri.
Vizuri.
Very nice place. The price was also very good. Akaniambia, "Ah, Mwakideu, hii price nzuri." Ah, nikasema price si mbaya. Nikajaribu kunegotiate, kweli ikashuka vizuri. Nikamwambia sawa, sasa hii mimi nitanunua kabisa. Nishakubali. Akaniambia akafurahi sana, akamwambia ehe. So consent ya watoto ni hii shamba ni yangu Mwakideu bwana. Au watoto wako zao. Mwingine yuko akamwambia we.
We.
Si ni bebe hizo wewe.
Bro, siku hizi kuna hizo.
Now you know I have nishakuwa mtu mzima, nishalambwa mashamba huku nje.
Bro, siku hizi kuna hizo. Bro. Bro. Kwanza mtu anakuja anakuambia nina vijana wawili na wasichana tisa.
Nikamwambia we mzee wacha hizo.
Siku hizi hata msichana anaenda kotini.
Eh.
Eh. Anakwambia vijana wangu ndio hawa.
Yes. Mimi my friend, consent.
Siku hizi hata dem anaenda kotini anasema sikuwa involved in the selling of this land.
Yes. Another one in Kilifi I bought. Eh? Nyingine hapo, eka tu zangu kadhaa. Hivyo hivyo buda eh. Nikamwambia baba, pesa nitakupa lakini nataka ananiambia wengine hata Mwakideu wako Amerika wako wapi? Eh, siku hizi ni digital. Andika barua, my lawyer will write a letter. Yeah, sign tu.
Yes.
Send to him, sign. Bring it back.
Consent lazima ikuwe consent wote.
Watoto wote.
Wasimamishe pale kotini waseme kila mtu amesema ni hivi na hivi, bas.
Alafu tutanunua shamba. Eh.
Shamba lako.
Hamtanipeleka kotini tena.
Bas. Lakini hii ati bro. Sasa nakwambia ni mob. Kuna vitu mob umefanya zenye you look back and you're like. So mimi nasema sai as a young person, kwanza when you are younger.
So take risks. Lakini sasa wewe unasema I wish I took more risk, na wewe ulichukua risk za kutosha. So you're saying it to the young person.
Ndio I'm saying bro, wacha nikwambie vitu mob eh. Even in music.
Yeah.
Wacha tuongee sawa yenye watu wanajua huku nje. Even in music. There's a time ilifika nikashindwa kumorph. Unaelewa? You know, you worry so much what some people are telling you mpaka unajiambia, "Ah, na nikifanya hivi watu bado mimi naimba gospel ama sijui kama unanielewa."
Yes.
So you listen to so many people that they don't even, bro, they count nothing kabisa, totally nothing in your life. But wewe unaweka masikio zako kuwasikiza kila saa. Wako na idea zao, wako na opinion zao. Wewe unasikiza opinion zao sana kuliko wewe mwenyewe unajua maisha yako.
Nakuelewa. Nakuelewa.
So there are so many things I didn't do those days, eh?
Yes. Yes.
Just because I listened to so many people and I was so scared to take risks because I want to please some people.
Yes. I hear you.
But when I discovered that now, when nikaingia in my 30s and nikaamua, now this man, may I live my life. I live my life.
Okay.
As long as I know I'm doing everything right to the book, I live my life. Those days nilikuanga nauliza sana kila saa, watasemaje? Wanaonaje? Nyinyi mnafikiriaje? Bro, inafika mahali mpaka hata song unataka watu wasikie kwanza ndio udecide. So you we, just be you, do you. And it's very important. And I see that tendency in the younger generation. Millennials tulikuwa waoga sana in so many things. But if you look at Gen Z's vipoa, wako na hiyo grit.
Eh, wako nayo. Eh, wao wako nayo.
And bro, I'm telling you the truth. These guys, they'll do wonder.
They'll do wonders. I know.
Watakuwa na more exploits in this world than the millennials.
Eh, I know.
Yeah.
They'll do wonders.
And because of that, and I'm telling you the truth, it's because of that.
Yes. It's true.
They're taking risks. And hiyo ndio kitu si tulikuwa na ile, nani atasemaje? Watanionaje? Watasemaje? Ah, saa hii ukiangalia most of them wako na hiyo point ya no, mimi this is what I want to do.
And I'm happy doing it.
Yes.
As long as I'm happy, as long as unapata mtu anafanya kitu because of, hata most of the guys wako hapa nyuma ya kamera, it's the passion that is driving them, not money per se.
It's true.
Sisi tulikuwa tumefundishwa ni kama ukishika kamera lazima itoe pesa. So passion was ilikuwa ni kidogo sana kwetu. Si kwetu ilikuwa ni tengeneza pesa.
It's true. Tengeneza pesa.
But you see hawa wanajua.
Kama mimi niliacha drama kwa sababu ya hiyo, because mimi nilikuwa drama, stage fresh nini. Ruben Odanga tulikuwa tunapiga naye maplay kwa stage. Tunapiga naye fresh, lakini naona haileti hela bwana.
And you see bro,
Nikatoka nikaenda radio.
life yako, utapata life yako ingekuwa allow bado ufanye drama, bado ufanye radio, bado ufanye nini, bado ufanye nini, bado ufanye.
Kama mtu wa sasa atafanya hizo zote tu.
Yes. Yes. That's what I'm saying. Take more risks.
I love it. I love it. Tell me something about money. Pesa tu. Some lesson that you wish you knew earlier on about money. Money.
Number one, investment ni very crucial, eh? Na sio kuongea tu about investment, unaongeanga about investment, saving and all that. First and foremost, as a man, you need to realize whatever you're doing, ile passion uko nayo, purpose yako, which direction are you taking? Ukishajua direction that you're taking, you need to know that with or without money, bro, I'll still do this.
Okay.
With or without money. So that when money comes,
Ikupate ukiwa unaendelea.
haikufascinate, haikutopple, ikuangushe. Because let me give you a good example of musicians.
I hear you.
Eh?
Yes.
You'll find in your 20s, just from nowhere, ama footballers, ama hata presenters kama nyinyi, in your 20s, bro, umeanza ku earn 100K from nowhere.
It's true.
Hakuna siku yenye ule earn 10K.
Yes.
Hakuna siku yenye bro uliai earn 30K. Hakuna siku yenye uliai earn 50K.
Yes.
Wewe ulipigwa tu 100K mara moja, nga.
Zap. Na inaingia kila mwezi.
Na inaingia kila mwezi. And then your mind, tunaita muscle memory, inakuconvert, inakwambia this is what you are, your worth and what you deserve. Not knowing, to you it came as a privilege. So at 24, your age mate who ametoka university anatafuta kazi, hana pesa. Wewe una 100 yako 25 na hana kitu. Bado anatafuta.
Yes.
At 26, the guy anaanza attachment. At 27, the guy ameongea job, ameshaanza kupata job. Anapata kama 30K. At 28, this guy anafika 70K. Umeelewa?
Nakuelewa, nakuona.
At 30, huyu jamaa anaanza kupiga sasa ma 300, 400, 500. Wewe unajua kale kasoo kako bado ni kale kasoo tu. Akabadilika kaso. Because you see, your value, your trajectory is so complicated to a level whereby if you're not careful, you can only plateau it. Unless now you look for other ways to manipulate what you have as a radio presenter and say, now I'm buying. It's called morphing. Now una morph into other things. Now I'm buying land. Now I'm investing in a restaurant. Now I'm investing in nini, nini. If you don't do that, your 100K katabaki yako 100K. The same same guy in the next 5 years, now the guy ameanza kufanya vitu bigi. Ameanza kubuy shamba, ameanza kubuy magari. Life yake ina change. And that's how so many celebrities hukuwa na pressure. Because trajectory ya celebrity inakuanga limited to his talent. And talent, whether you like it or not, it has some limitations. Unless you have a way to do other things out of it and stem some branches. If you remain with, you, for example, just say, me ni musician, nabaki tu kwa musician. The only thing you can do is produce hit songs.
That's the only thing you can do as a musician.
Umenielewa?
Nakuelewa.
And the more you're producing hit songs, the more guys are getting used to your voice and who you are. And the more your value itabaki stagnant ama itashuka.
It's true.
So unless now uanze kusema I have a different company, kama Diamond nauza njugu, natoka hapa nafungua media house. Unless now you do that, your value will always remain the same.
Unanikumbusha something about someone posted on their social media. Anaelezea kuhusiana na, alikuwa anamuuliza, I think wife wake, "If I was to give you 1 million today," I don't know whether you've seen that. "If I was to give you $1 million cash money, bam, today, ama nikupatie $1 only today, but tomorrow I'm doubling every day. I'm doubling every day." Akasema, "Ah, mimi nipatie $1 million today." You see, na
Ni exact concept basi.
Because alipiga hiyo hesabu, bro.
Ni exact concept. Ni exact concept.
Hata wife wake hakuamini.
Bro, ni exact concept.
After you know, he was like, it
Because you see so many musicians, I don't, if you ask them today, they'll tell you.
was a lot of money.
If you ask so many musicians, they'll tell you. Their value inabaki constant for a very long time.
Hapo tu, plateau tu.
Hapo tu, ina plateau tu.
Alafu unajua ubaya plateau, hakuna vile utaenda juu. Plateau huwa inashuka.
Ni bro, sasa unang'ang'ananga tu ubaki hapo, isishuke.
Eventually you must go down.
That's the problem. You have to do a lot of things ndio maybe ipande.
Okay.
Sasa unaanza kuwa na too much drama, sasa unaanza kuingiza mambo, unaoa, una chana, unachukua baby mama, unapiga ball. Yani there's so much that you have to do to survive.
To survive. Haya, tumalize hii show, lakini kwanza kabisa let me say big shout out kwa team Multan Productions. Asanteni sana jamaa kwa I Wish I Knew This is Multan Production. Wametu provide na equipments babu kubwa. Hawa ni wale wabao, ni wale wasee. So thank you so much jeshi mzima ya Multan, ikiongozwa na mzee wa kazi Ruben Odanga, super director Ruben Odanga. Niite jamani, hata kwa sinema nyingine jamani, niite hata kwa sinema nyingine ndugu yangu jamani.
Ruben amekuwa na sinema miaka zote.
Ruben amekuwa na sinema bwana. Nijenge bro.
I like such people.
Amekufa na sinema na anaipiga, by the way.
Kabisa.
Anaipiga professionally, I love it.
Kabisa. Kabisa.
So big shout out to my brother Ruben Odanga and jeshi mzima ya Multan, kina Edu, akina Mbarak, big shout out to you, akina Desmond, akina Drew, big shout out mzee wa kazi Ali. I see you my brother, asanteni sana kwa kazi nzuri na kwa kushikilia mkono I Wish I Knew This Morning. So final 5 questions only. Pesa ambayo ulitumia kwa kitu ambayo unajuta. Kwa tu ni kitu ya upuzi kabisa. The most amount of money you used, sema, ah, hii nayo niliweka hapa ya nini?
Nilipeleka dem trip Dubai, it was a waste of my money. Next question.
Peleka dem trip Dubai.
Next question.
Ulienda naye ama ulimpeleka tu?
Nilimpeleka.
Ulimtuma tu?
Ah, twende twende naye, twende naye.
Ulimlipia? Ulienda? That was useless for you. Si ulienda ukaenjoy bro. How is that useless?
No, unajua shida ilikuwa alikuwa ashanidanganya ajaenda Dubai, and then kufika huko nikarealize ashaenda.
Wi-Fi ikashika tu katika ile room.
Bro.
Wi-Fi ikaingia tu shwa.
Bro.
Asema Wi-Fi yake ikaconnect.
Next question. Hiyo ni story for another day.
Ah, I always tell my wife kama umeenda huko sitaenda. Anyway, one small decision that you made in your life that actually paid off. It was a small decision you made, but actually it paid off big time. Ukasema, wow.
A song called Mbona. Yeah.
Bona, mbona, mbona.
Yes. That song, when I decided to do that song, I had nilikuwa nishaifikiria for a very long time. But nilikuwa na hiyo uoga ya kusema nikiongea about watu walemavu na pia mimi ni mlemavu, watu watakuwa wanajuanga niko na hiyo ulemavu, si nitakuwa najiexpose. But pia vile nilimeet na Deno nika decide now let me do it the way I've been wanting to do it. Then by the time tukairecord, ikaanza a campaign called Mbona Campaign, whereby tulikuwa tuna highlight what persons with disability are going through in the country.
Yes.
Then from there, I registered my own foundation called Malaika Disability Foundation.
Yes. Yes.
And my foundation, if you look back right now, we've helped more than 600 children get free surgery since we started.
Wow. Hey, amazing, amazing. Bro, I've never told you this, but I'm one of the people who contributes.
Umeget, eh?
We haujui kwa sababu sijakwambia na wala sikwambii, lakini mimi huwa na contribute kwa Malaika Foundation.
Wow.
Yes, we hujui.
Wow.
Yes, but mi contribute kwa Malaika Foundation.
But then nakutana na wasee wananiambia, but then mimi nashangaa, ah?
We hujui, but mimi huwa na contribute kwa Malaika Foundation.
Oh, wow.
Yes.
Wow.
And even my children, I tell them to contribute. And I tell this is my friend's foundation.
Yes. Yes.
Yes.
Ah, bro.
I tell them about that. They know it.
Bro.
All of them.
Bro.
I'm telling you.
Unajua hiyo kitu inasaidia watu wengi bro.
Yes. Yes.
Ah, thanks man. God akubless.
So mazee, hiyo pia God akubless sana.
Naambia watu hii pia, God akubless sana.
God akubless sana pia, by the way. I'm so proud of you about that.
Wow.
By the way, unaona vile ningekuwa nimekuingilia sana vile umetoka kwa mziki, lakini kwa sababu najua uko Malaika, huwa unaninyamazisha.
Wow, that's powerful. Yes. Yes.
Unaninyamazisha.
Yes.
And I'm so proud of you.
So if there's one decision that mi nasemanga to date is writing that song Mbona.
Yes. Yes.
Yeah.
Wow.
I love that one. Kama kuna myth yoyote ambayo uliamini kwa muda mrefu, it's a myth, ni kasumba tu ya kifalafala ya kipuzi, lakini ulikuwa umeiamini kwa muda mrefu sana, ni gani?
Being a people pleaser.
Bring a what?
People pleaser. Yani ile kuamini lazima ukuwe mtu mzuri kwa hii dunia ndio survive.
Ah,
Nilikuwa naamini yani lazima tu ukuwe mtu mzuri yani.
When still, when public figure.
Lazima ukuwe tu mzuri bro. Usake mtu akuongelee vibaya. Usake mtu yote aongee kitu mbaya about no, no, no. Wacha kuongelee. Ukisoma hata Biblia, if you read the Bible clearly, you'll discover Jesus was very radical. And even at that moment, in that, unajua sasa wacha tusiongelee nje, in the same same city alikuwa anaishi. Watu waliongea mbaya.
Yeah, kweli.
Watu waliongea mbaya sana, wakatry pa kumstone, na to make it worse, siku ya mwisho ile walipewa option.
Wengi sana. Yes.
Chukueni Barabbas ama mchukue Jesus. To save Jesus ama to save Barabbas.
Yeah.
Wakasema acha to save mwizi, rapist.
Yes.
Lakini Jesus, yeye adie.
Asulubiwe.
Sijui kama unaelewa?
Nani? Nakuelewa.
So it shows you that in life, for you to leave a legacy, si lazima ati everything ikuwe mi sa akili yangu nilikuwa najiamini ati lazima nikuwe yani kila kitu nitaongelelewa kwangu itakuwa mazuri. But no, no. Sahii mimi have your own opinion. If you think I'm a good guy, it's fine. If you feel I'm not a good guy, it's your opinion. So mi siku hizi niko zile za I'm not a people pleaser. I'll do what is right, but I'm not doing it just to please some people.
I love what my brother loves to say. Jalang anasema, if you want to make everyone happy, sell ice cream.
Yes.
Sell ice cream.
Ndio hiyo sasa.
Wewe uza ice cream.
Yeah.
The best advice ambayo uliignore kwa muda mrefu, lakini siku hizi you swear by it.
Hautafurahisha kila mtu.
Best advice, ushauri ambayo uliignore lakini siku hizi unasema hii, this is it.
My dad's advice.
Your dad's advice. I love that one. Kama kuna habit ambayo umekuwa nayo saizi, you have a habit, but nasema hii habit ningeanza nayo maisha ningekuwa mbali.
The best advice.
Hiyo ni habit gani?
Consistency.
Consistency.
Nimekuwa na hiyo shida ya I can have a great idea, naianzisha, and then nikiona tu, nikipata tu setback kidogo, naachana nao. Because you see, the worst thing about a creative, you always believe you have another best idea.
Yeah. It's true.
Ni kama song, naendanga studio nikirecord song, nimepata idea, nikianza kurekodi song, ingine inakam.
Yeah.
Nitaachana na hii, nikimbilie hiyo nyingine. Siku hizi naamua hapana, mpaka nimalize hii ndio inakuwa nyingine. Because the worst thing about that, unapatanga you have like 20 songs in different studios, umeguza ukaacha, umeguza ukaacha, because the more unasikia hii mpya una feel hii mpya ni better kuliko hii nyingine.
It's true.
And then eventually there's something called analysis paralysis. Una overthink mpaka hizo 20 songs hakuna hata moja utaitoa. So siku hizi nimejifunza, bro, kufa na hii moja. Kufa nayo.
Ai.
Die with it.
Bro, unajua
Sikudanganyi, najua pia uko na hiyo shida.
hiyo kitu imenilemea.
Yes, because you're a creative.
Hiyo idea hiyo kitu imenilemea. Bro, niko na idea kama 20.
Bro, you're a creative. Hiyo ndio shida sisi tuko nayo. Creatives, hiyo ndio shida tuko nayo. The worst thing about creatives, bro, ndio kitambo nilikuwa naangalianga products, naona product mwenyewe ni designer, pia mimi huchora, naangalia msee ametoa packet ya kitu fulani, inakaa vi fake, na huyu msee ni nini?
Sianzi, nagusa, naacha. Yeah.
But na realize huyu jamaa anajua kwa biashara hakuna muda wa kupoteza ama hiyo kitu ikuwe perfect ndio itoe. Wewe toa, utalearn ikiendelea.
Yeah. Ikiendelea bwana.
Bas, hiyo ndio shida sisi uko nayo kama creatives, tuna believe it must be perfect for mimi ndio niitoe.
Ikiendelea bwana.
Wewe itoe.
Yeah. Yes.
Bro, I have a company called Schoolify.
Yes.
It's a software. It's a system nime create ya kusaidia parents on how to know where the bus is.
Yes.
Umeelewa?
Okay.
You see, in the morning venye mtu anachukuliwa in the morning.
Mtu amechukuliwa. Yes.
Kitambo you used to find we are trying to kumaliza hiyo kitu, unapata kwa ploti pale unaishi ama in your apartment, in the morning there are like 10 kids hapo chini wote with different uniforms.
Yeah. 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 Yeah.
They're waiting for the bus to come.
Yeah.
Na hawajui basi iko wapi. The only thing they're relying on ni kupigia driver, driver ambie, ama ni ile information walipewa, the bus will be there at 7:15.
Yes. Yeah. Yeah.
So hao 7:15 wameshakaa hapo wanangoja, but they don't know where the bus is.
Yes. Yes.
But me, I was like, I've seen Uber. You don't wait for Uber.
Yes. Yes.
Una requesting Uber, alafu unatoka kwa nyumba unajua in 5 minutes nitakuwa hapo nje na pia umeelewa?
Unaangalia alafu unaiona tu. Yes. Unaiona 2 minutes, 3 minutes, 1 minute.
Yes. So I've created the same system whereby you as a parent, you can see how far the bus is. Ikuja kuchukua mtoto.
So acha mtoto atulie nyumbani.
Mtu anakaa nyumbani. Kama kwa 7th floor, mnaanza kushuka pole pole 10 minutes, but then basi inafika mnapata nao hapo kwa gate. So that's what I've created.
Okay.
But bro, nilikuwa na the same problem.
Imenichukua kama 2 years. Nilikuwa nangoja ikuwe perfect. I can assure you for free right now, 70% of the ideas that of the features nimeongeza kwa hiyo app, nimeongeza through learning kwa kiwanja.
Ikiwa ishaanza.
Ikishaanza, walimu ananiambia toa hii, eka hii. Wazazi wananiambia hapana, usiweke hivyo, eka hivi. Change notifications. Wananiambia wazazi shule wanatuambia, add a security feature whereby no one can download this app, you can only have a code from the school. You see, hizo tusingejua. Umenielewa?
Nakuelewa.
But time nilikuwa naitoa, mi nilikuwa najiambia, ai bro, siko sure about this thing. Mzee mmoja akaniambia acha to try. Mimi niko, ai bana bro, siimaliza. Akaniambia acha to try. Bro, nilianza na Android before ifike iPhone. But time inafika iPhone ilikuwa ishaenda kwa mashule. So as we speak right now, the product is doing well. It's called Schoolify. But nilikuwa na the same problem wewe uko nayo. Una believe lazima ikuwe perfect ndio niitoe. No, no, no.
Hata hii podcast mimi nilikuwa nayo zamani.
Yes. But alafu kuna hiyo point unajiambia, ah, but kila mtu anafanya.
Ah, mimi, nasema,
No, si kila mtu si wewe.
Eh, kila mtu si wewe.
Bro, kila mtu si wewe.
Eh, wewe fanya.
Yako inaweza kuwa na bro, there's something called grace.
It's true.
There's something called grace.
It's true.
Na mimi najua there's something called favor.
It's true. That's why kwa market wa mama tu wanauza tomato wote.
Bro, whatever Obinna is doing, guys were doing it.
Yes, it's true.
Siko unaelewa?
It's true.
But grace yake ni different.
Ni different.
Bro, si unafanya sahi. Guys are doing it. But grace yako ni different.
It's true.
So usijicompare na grace ya mtu mwingine, unasema, ah, mimi sitaki kufanya kitu because hey, nani anafanya already. Hey, Alex anafanya. Hey, nani ah. Wewe fanya bro. Ikubali, take risks. Ikifanya, sawa, ikataa, imekataa.
Thank you, my brother. That's what's up. Thank you.
Yes.
And that's it, by the way. We wrap it up right now. Nimefurahi sana. Naitwa Daddy Owen ndani ya nyumba. Wow. Grace yako ni different. Whatever it is that you want to do, your grace is different. It is different. It is different. You are someone else. You're not Mwakideu, you're not Daddy Owen. Wewe ni wewe. Shuka nayo jumla jumla na itapendeza tena sana. Thank you so much, Daddy Owen. I appreciate you, my brother.
Nashukuru. It's a wrap.
Nashukuru sana. It's a wrap, my brother.
Like Moi.
Sasa vile utakavyofanya kama kawaida, next episode coming soon. What you need to do right now is to subscribe to the YouTube channel pale, itakuwa mzuri sana. Press ile notification button pale, tukutane next time. This is I Wish I Knew. It's all about good vibes, entertainment at the same time. Kuna ma lessons hapa na pale unajifunza, inakuwa inapendeza tena sana. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Until next time, see you there.